Makubaliano yaliyopatikana ya seneta wa Kakamega Cleophas Malalah kugombea ugavana na Boniface Khalwale kujaribu tena kutetea kiti cha useneta yameimarisha uhusiano wa vyama vilivyoko katika muungano wa Kenya Kwanza.
I also want to commit myself. We have a lot of work to do before us, and as a team, we are going to deliver Kakamega County to be a Kenya Kwanza zone.
We waste time fighting each other. That then moves away from the dream of the deputy president, of us avoiding positions, but pushing the people's agenda.
Hiyo jana katika kaunti ya Narok kulikuwa na mwafaka kama huo kuhusiana na ugombea wa kiti cha ugavana. Sasa Mudavadi amesema ni vyema kwa viongozi kuweka maslahi ya wananchi mbele badala ya matakwa yao ya kibinafsi.
Such decisions are not easy, but they are conviction that leadership and where we want to go, we cannot afford to be divided.
We are very clear in our mind that Kakamega is going to be a Kenya Kwanza county.
Kufuatia maafikiano hayo, mgombea ugavana wa Kakamega kwa tiketi ya ODM anasema yuko tayari kwa mapambano.
Niko tayari kumenyana na mtu yeyote, hata kama ni Cleophas, hata kama ni Kutima.
Hayo yanajiri huku muungano wa Kenya Kwanza ukipigwa jeki. Chama cha Farmers Kenya kinachoongozwa na Irungu Nyakera kimetangaza kuwa kitaunga mkono Ruto katika ugombea urais. Chama hicho kimejiondoa katika muungano wa OKA. Angela Cheror, K24 TV, saa 1.